Tuambie majina yako na kwa nini umeamua kumfuga huyu mbuzi ambapo kimazingira tu inaonekana kama vile amekuzoea sana.
Kwa majina naitwa Hamisi Saidi Omari au kwa jina la kujulikana sana Babu Mangare. Na hapa jimu ili jimu ni jimu letu ili. Kiongozi yuko Denge Kumbilo na tupo naye na mifugo yote hii. Na huyu mbuzi kanizoea kwa sababu alizaliwa hapa hapa na wenzie walichukuliwa kibiashara, kabaki yeye peke yake. Kwa hiyo hata yeye mwenyewe akawa amemzoea yule ambaye alikuwa anampeleka machungani. Ndo mpaka leo. Sio kufikiria, ni alikuwa tu mwenyewe bado hajafikia, lakini dume yupo hapa hapa jirani. Lazima tumpandishe maana si ndio tumezoea kuwa nao wengi hawa.
Na inapofikia hali hiyo sasa, kwanza ushai kwenda kulifanya hilo zoezi na ilikuwaje? Yeye amekuzoea sana, unapomwacha lile eneo kuna kalika?
Yani mimi nakuwepo na yule dume pia alishaga nizoeaga pia, dume alitokaga pia hapa hapa. Kwa hiyo pale nikienda mimi na yeye anajua tukifika pale kuna mbuzi wawili watatu anazoeana nao. Na dume linapanda, lilishapanda hata mara mbili, lakini ilikuwa bado naona hajafikia. Sasa lilitoka hilo dume kwa muda nilokaa naye miezi miwili tena naona atakuwa tayari, kwa maana mama zake walikuwa ni wakubwa ndo akapata ujauzito.
Oh. Kwa wakati wake ilikuwa bado.
Bado.
Kama ni binadamu tunasema ilikuwa katika kipindi cha bikra.
Bado mdogo, bado mdogo, bado mdogo.
Okay. Kwa hiyo matarajio yapo huyu Zuchu siku moja akaja kuwa mama.
Utamkuta na familia, naamini labda tuombe uhai, lakini ukikuta na uhai utamkuta na familia. Ana watoto, nitakubali, sitakubali niwauze, nitawaacha kidogo.
Kwa unavyoamini linawezekana, kwa sababu asijekaa anafanya vurugu huko.
Hapana, wala tena mbuzi moja, huyu mbuzi wa maziwa, alafu kama ana asili ya kizungu sawa wa Kiswahili. Yani hata nisimame naye kwenye kitu cha mtu hatamani. Mimi nije naye sasa nimkatie majani ama nimtolee pumba, hiyo anajua hapa nakula. Ama mtu tu aje huku bandani mna kitu cha kula.
Huwa hali ovyo kwa hiyo.
Huko hali hapa bandani, hata ni wewe ukinunua kitu kijanacho hapa, kama yeye anakipenda hajafungwa, mtasumbuana.
Kwa katika mazingira ya hapa yeye ndo anakuwa na uhuru wa kufanya chochote.
Na hata nikimwacha halilii. Nikimfunga kwenye majani huko ina maana yani ni kelele tu, kule inakuwa shida vile vile.
Okay. Lakini katika historia huko nyuma, katika kizazi chake hakukuwa na mazingira kama haya ya huyu aliyojitokeza akakuzoea sana kwa hao.
Wapo, ukiuliza watoto kuna mbuzi walikuwa wanamuogopa beberu, wanamuita Endu, nao walimpa jina.
Kwa hiyo katika kiukoo yeye amerithi baadhi ya vitendo vya wakubwa.
Hao waliopita wapo walikuwa tena, walikuwa wanasumbua.
Lakini hakuna ambaye alitokea kuzoea kama huyu.
Huyu ndo zaidi huyu. Huyo mwingine nilikuwa nimeenda Kilwa Road alishikwa. Niliita tu nje, wala askari wenyewe wakaona, he, mbona katoka, tulimfunga. Na akaona akasimama kama mbwa. Na huyo alikuwa pia kanizoea, lakini huyu kazidi.
Okay. Na kwa jinsi unavyoishi na huyu mbuzi, nini kinachozungumzwa na majirani?
Majirani nao unajua kila mtu na lake. Kuna mwingine anasema tumchawi, lakini sio kivingine. Mwingine anasema hapana, mbuzi wageni wanaambiwa na wenyeji. Walikuwa wengi. Wameuzwa, wamebaki huyo huyo. Lazima mfate. Kwa hiyo na wao wanajijenga hivyo.
Ikatokea mtu amemhitaji, anataka kutoa pesa, unaweza kumuuza?
Kumuuza inawezekana, lakini si kirahisi rahisi. Ukinitajia biashara nakuwa kama nimekunywa pombe, nitakwambia uje asubuhi.
Utasogeza mbele muda. Unajishauri.
Nitakutajia bei lakini nitakwambia nimelewa. Sasa sijui utanikubalia nikuuzie mali yangu nimelewa.
Lakini kiukweli kabisa hauna nia ya kumuuza.
Huyu kumuuza bado sijamfikiria wala. Ndio, sikatai, lakini sio kwamba ninasema tu, inabidi tupange labda tukae siku tuongee, alafu ndo tutajua. Sio hivi hivi tu, hata nipewe hela nyingi nitakuwa mimi mwenyewe namuwaza sana.
Kwa hiyo yani wewe uangalii pesa, unaangalia mbuzi wako, utamwaza sana kutoka kwenye mawazo.
Kwanza yeye mwenyewe naona atapata shida, labda achinjwe. Labda achinjwe.
Kwa hiyo huyu hata kama mtu atamnunua hataweza kuishi kwa furaha kwa
Yaani labda sijui mpaka akaaje, na hii sijui mimi atakuwaje.
Kwenye majani nikikwambia anajifunga funga hali.
Mpaka kuone.
Akitaka ale majani pale mimi simame na anakula ananiangalia. Yaani da, mimi mwenyewe naona huyu kwanza ndio mbuzi wangu.
Kwa sababu mwisho wake ni kwamba uko tayari kwamba akipandikiza, akipandwa, akizaa wale watoto watakapokuwepo, baada ya hapo unaweza ukafikiria sasa ni kitu gani kinafuata, labda kumuuza ama kumchinja.
Kwa sababu mimi si mfugaji. Kama ulivyonipanga hapo awali kwamba kama tutaweza kushirikiana tukapata kutoa miongozo na tukapata CV na hela tukaipata nyingi, mimi ni mfugaji na mifugo mingine mingi, naweza nikabadilisha. Nikatafuta hata mbuzi, lakini mwingine tu mradi niwe na mbuzi na nikabadilisha na mifugo mingine.
Lakini kiheshima huwezi kufikiria kwamba mbuzi si wa kuchinjwa, si wa kuuzwa mpaka uhai wake utakapotamatika. Uweze kufikiria kitu kama hicho?
Uhai wake sio kukamatika. Mimi nilitaka kama mwanzo nilikuwa na wengi wakiniletea mbegu sasa, naamini hata yeye mwenyewe atapunguza ule upendo kwangu.
Kwa sababu watakuwa wengi.
Tayari atakuwa sana watoto.
Ndio.
Hata nitakapomuuza itakuwa tu kawaida.
Sawa, neno lako kwenda kwa jamii ambayo inakutazama hivi sasa kupitia PMTV juu ya ufugaji, unawaambiaje?
Ufugaji kwa wanaonifahamu hapa karibu karibu wanajua ufugaji mimi ndo unanipatiaga riziki mara nyingi. Na ufugaji kama una maeneo, kufuga ndo kama kulima. Kufuga ni kama kulima. Ndo vitu vinafanya watu wanakuwepo vile vile pia.
Sasa mbona hapa sasa hivi hakuna mifugo mingi?
Hapa sasa kwa sababu ufanisi wa hapa, wanyama tuliwahamisha hapa, tulipata eneo lingine hapa mbele kidogo, hamna hata hakujajazwa hivi nyumba.
Oh.
Ndo tuliwahamishia mabanda yote yalikuwa ni wanyama.
Hapa imebaki jini.
Sasa ni jimu na mbuzi tu ndo wanakaa hapa na kuku basi.
Okay. Tabia za wanyama, mifugo kama hivi kukuzoea, pengine mtu inajistukia tu ama wewe mwenyewe pia ulitengeneza mazingira huyo akakuzoea.
Hii sio kujishtukia, na we mwenyewe unampenda huyo kuku, na we mwenyewe unampenda huyo mbuzi au huyo kuku. Hata njiwa ukiwa wewe unampenda sana, ukitokea tu utaona wote huyu ndo anatupaga chakula. Hata ukishika bakuli utaona wameruka huko. Yaani wanakuwa tayari na wao wamezoea kama wanavyozoea watoto wao.
Kwa hiyo kumjali kwako yule mfugo ndio kitu ambacho kinafanya naye akuzoee.
Naye ana vibaya sana. Na yule anaamini, mimi naamini katika yeye. Ukimpenda anafahamu kushinda sisi tunavyofahamu mtu kukupenda.
Wewe unavyoona ni maajabu kwa huyu anachokifanya.
Kwa huyu mimi sioni maajabu, hata mimi niliona ni lazima awe hivyo. Kwa sababu hata wale wengine aliwaona mbona ghafla wametoka mikononi kwangu. Kwa hiyo mimi naona nilihisi kabisa wengine walienda na huyu huyu huyu.
Okay. Kwa hiyo watu wanavyoshangaa, lakini wewe unaona kawaida tu kwako.
Mimi tena na wenyewe nakaa nao tunaongea, burudani zinaendelea.
Anavyokufuata hadi sehemu unazoenda.
Kama aliwaza vingine basi anarudi kabisa nyumbani, anaona da mbuzi mzuri.
Sawa, neno la kuaga tu juu ya binadamu na mifugo, kuna wengine wana fikra potofu, wewe unawaambiaje?
Hizo ni fikra ambazo zipo, haziishi, ila tuviache tu. Hii mifugo inakuzoea mtu yoyote ukiweza kumzoea na yeye.
Bwana, asante sana.
Asante bana.
Haya.